Kwamba we ni mtu mzima na ingali bado hujatambua kusudi la Mungu la kukupa huo utu uzima wako ni nini. Narudia tena hii kauli, hakuna faida yoyote ya kujisifu kwamba we ni mtu mzima kama bado haujatambua faida ya Mungu kukupa huo utu uzima ni nini. Naongea hivi kwa sababu kuna baadhi ya watu huwa wana tabia ya kwa sababu wao ni watu wazima wanafanya vitu vya kijinga, alafu wakirekebishwa wanawakemea wale wanawarekebisha, wanawaambia mimi ni mtu mzima. Unakuta mtu ni mzee kabisa wa heshima, lakini anatongoza watoto wadogo. Unakuta mtu ni mama mtu mzima, lakini hajiheshimu, anaongea mambo ya zinaa mbele ya mabinti wadogo ambao angetakiwa asimame kama mwalimu kuwafundisha mabinti mambo ya maisha, lakini unakuta mama mtu mzima ndio unakuwa wa kwanza kuwapotosha mabinti wadogo masuala ya ndoa, masuala ya mahusiano, unawavunja moyo kwa sababu tu wewe ulikosea kwenye ujana wako. Ndio maana unawavunja moyo na mabinti wadogo kwenye utu uzima wako, wanaanza kuwa na hofu ya ndoa. Au mzee mtu mzima unaharibu vijana kwa sababu tu wewe ulijiharibia kwenye ujana wako. Nisikilize vizuri, mtu wa Mungu, ukiwa mtu mzima kuna kusudi la Mungu la kukuweka, kwa sababu Biblia inasema wazee wawe kielelezo chema kwa vijana wadogo. Sasa uzee wako wewe unatakiwa uwe kielelezo chema, na kwa mtu unayenitazama hapa na bado hujazeeka, wakati wako ni sasa wa kutengeneza uzee wako wa baadaye uwe kielelezo chema. Ukiharibu saizi, baadaye utakuwa mtu mzima wa ovyo, lakini ukitengeneza saizi, baadaye utakuwa mtu mzima wa faida. Na ndio maana hakuna faida ya kuwa mtu mzima kama hujajua kusudi la Mungu kukupa huo utu uzima ni nini. Tengeneza sasa mazingira. Kwa wewe ambaye umezeeka na mambo yako hayakaa sawa, rekebisha sasa ili tufaidi uzee